Wake yuko tofauti kabisa.
Mm.
Akimuuliza kuhusu ile gari liko wapi, ambaye lilikuwa la ami yangu. Ile nguo ilikuwa ukivaa siku zile nikikuona asema zile pia zilikuwa ni za rafiki yangu ilikuwa. Yani bila shaka jambo kama hili ni jambo kwamba limevuruga ndoa nyingi ya vijana.
Mm.
Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alituambia, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum, msimukhini Mwenyezi Mungu na msimukhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Mm.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
wasallam, wa takhunu amanatikum, na mkamu takhini amana zenu, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Na Bwana Mtume Muhammad halikadhalika alitutahadharisha sana hii habari ya kudanganya na kughushi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Man ghashana falaysa minna, akasema yule mwenye kughushi, yani akaonesha kitu tofauti na vile kilivyo, labda ni chakula, yuauza chakula,
Laysa minna
Mm.
ukatukua cha, yani kama mfano ni mchele, ukatukua mchele uka chini, mzuri ukaweka juu.
Mchele mbaya.
Na hali kadhalika katika masala ndoa, badala uoneshe ile picha yako kwa mimi pato langu ni hili, kazi yangu ni hii, nyumba ambayo tutaishi ni nyumba aina fulani, ni nyumba ya chumba kimoja, na lakini wewe ukajitia yani ni bwana mkubwa, ni tajiri mkubwa.
Mm. Ndio.
Bibi kama yule roho ikampasuka, kaona kwa nishafika mahali pazuri, nikiolewa na huyu mimi nitakuwa mtu tofauti, nitakuwa nana, nitakuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Akiingia tu mwezi ule ule ajikuta kama ameingia katika shimo, kulingamana na vile alivyopanga kwenye ubongo wake na vile ulivyompangia wewe mwanamume.
Ndio.
Kwa hivyo tutahadhari sana yani kudanganya, si katika ndoa tu, katika jambo lolote tuweni wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi
ma sadiqin.
Mm.
mlaamini muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe ni katika wale wa kweli. Naam.
Mm.
Fikiri Haji, wataka tuingie moja kwa moja katika ndoa, kama alivyosema kwamba hii mada ni kubwa, so tusikimbilie kuingia ndani kabla huku nje kwanza
Ndio. Bila shaka. Ndio, ndio. Aha, kwa hivyo tuanze huko nje. Okay.
Kabisa.
haujapatengeneza.